Chama tuna wajibu wote wa kibinadamu na wa kimungu wa kukilinda kwa gharama yoyote ile. Na chama hiki hatutakiruhusu kwa njia yoyote eti kwa sababu pengine kura za Mbowe hazikutosha au kura za Mheshimiwa Lissu hazikutosha ama za Mheshimiwa Odero ule mzee wetu wa kesho kuna mwanga, kwamba kura hazijatosha. Uchaguzi huu haupaswi kuwa vita, unapaswa kuwa furaha ya ujenzi wa demokrasia. Wako watabiri wengi sana wamesema kuhusu uchaguzi wa Chadema. Mheshimiwa Mbowe, mnakwenda kupasua chama. Mheshimiwa Mbowe, inakuwaje? Hawa ni wanademokrasia wote kama mnavyowaona. Tofauti zetu kwenye mitazamo hii, ninaamini tunakwenda kuizika mwisho wa kikao hiki. Tunaendelea mbele, stronger, stronger, stronger together. Tulipokuwa tunafanya maandalizi ya mkutano huu, pamoja na hizo pressure zilizojengwa huko nje, tukafikiria tutumie slogan gani ya kuwakumbusha Watanzania wote, kukumbusha wanachadema wote kwamba katikati ya tofauti zetu bado umoja wetu ni nguvu. Katikati ya mitazamo tofauti bado kwa pamoja tuna nguvu. Tukasema tutambulishe salamu hii rasmi kama kielelezo cha utayari wa kamati kuu ya chama chetu na kama kielelezo cha utayari wa viongozi wakuu wa chama hiki kwamba tunayoyapitia ni mapito, lakini ni lazima umoja wetu udumishwe, heshima ya chama hiki ijengwe na tofauti zetu zitafutiwe utaratibu wa kuzimaliza, tukitambua chama hiki kinahitajika na Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu, chama hiki leo kimebeba ndoto ya taifa, sio ndoto ya Mbowe. Chama hiki leo kimebeba ndoto ya taifa, sio ndoto ya viongozi wetu wa meza kuu. Wako Watanzania kwa mamilioni hawana kadi za Chadema, lakini wanatambua kesho yao na kesho ya watoto wao itaboreshwa na sera makini za chama hiki tunavyosonga mbele kulijenga taifa letu. Tumevuka mabonde na milima, tutaendelea kupita kwenye mabonde na milima, lakini ni lazima wakati wote kila mmoja yetu kwa nafasi yake atambue, asichukulie nguvu hii ya Chadema for granted. Kila mwanachama, kila kiongozi, kuanzia taifa hadi msingi, atambue ana wajibu wa kuilinda Chadema, na msingi wa kwanza wa kukilinda chama hiki ni kukijenga katika maadili na nidhamu. Tumeona namna minyukano kadha wa kadha imetokea. Jambo hili sio la sifa. Hii ni aibu ya chama ambayo hatupaswi kuiendeleza. Yeyote atakayechukua kijiti cha kuongoza chama hiki, kamati kuu ya chama hiki ijayo ambayo itaanza kazi zake tarehe 23 mwezi huu, wajibu wa kwanza ambao tunawaachia warithi wa mikoba yetu ni kurejesha nidhamu, kurejesha na kuheshimu maadili ya chama hiki, kutambua kwamba hatuna matusi katika utamaduni wa Chadema. Kila mmoja wetu ajue ana wajibu wa kumjenga mwenzake, wa kuijenga taasisi. Ambaye atakataa kukubaliana na sisi katika misingi hiyo, huyo sio mwenzetu.
Kwa hiyo nipende kuwashauri na kuwasihi sana wana Chadema, uwepo wetu leo unaakisi damu za watu zilizopotea. Uwepo wetu leo unaakisi ulemavu ambao wenzetu wameupata. Uwepo wetu leo unaakisi maumivu na jasho la wengine walioumia wakajenga tofali la kuijenga nyumba ya Chadema. Ni lazima tuenzi kwa kuienzi taasisi yetu. Sisi katika Chadema tunasema we are stronger and prouder. Viongozi wa vyama wenzetu wako hapa, na wapongeza kwa sababu wote mnafanya kazi ngumu kama sisi. Tunawatakia heri na ninyi vyama vyenu navyo vikaimarike, ili tukiwa na vyama vingi vyenye nguvu ndivyo tunavyoweza kujenga mikakati ya pamoja ya kuitafuta demokrasia na maendeleo ya kweli katika nchi yetu.